Baada ya mhubiri wa kanisa la New Life Prayer Center Ezekiel Odero kukamatwa mapema Alhamisi na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Makupa kwa madai ya kuhusika na vifo katika kanisa lake huko Mavueni, mapema Ijumaa mhubiri huyo alifikishwa katika mahakama ya Shanzu mbele ya hakimu mkuu Joe Omido. Wafuasi wengi wa mhubiri huyo pia wakifika mahakamani. Upande wa mashtaka ukitoa ombi kwa hakimu mkuu kwamba mhubiri huyo asalie korokoroni kwa siku 30 ili kuwapa maafisa wa polisi muda wa kukamilisha uchunguzi wa tuhuma zinazomkabili. Kati ya mashtaka yaliyosomwa ni pamoja na madai ya kuhusika na vifo kwenye kanisa la New Life Prayer Center baada ya lalama kutoka kwa vyumba vya maiti vilivyoko karibu na kanisa hilo na pia uhusiano wake na mhubiri tata Paul Mackenzie.
There's some information that was even shown or demonstrated that it is in the police file and it was shown to court. We've shown that also there is a commercial transaction between Mr. Mackenzie and the respondents.
Wakili wa mhubiri huyo Jared Magolo akisema hakuna ushahidi wa kutosha kumuhusisha Ezekiel Odero na Paul Mackenzie, akitaka ombi la kumzuilia kwa siku 30 kutupiliwa mbali.
We will comply with any condition you give us so that we don't interfere with their investigation. If you tell us to be reporting to them, we will. If you tell us to avail any document to them, we will.
Hakimu mkuu Joe Omido kwa upande wake akidokeza kwamba swala hili linahitaji muda kabla ya yeye kufanya uamuzi, akiamuru mshukiwa kusalia korokoroni hadi tarehe 2 mwezi Mei ambapo atarejeshwa tena mahakamani.
The ruling in this matter will be rendered on the 2nd of May at 11 in the morning here before this court. And the respondent will, in the intervening period, remain in police custody. I direct and order that he be remanded at a Port Police Station in Mombasa, and I further order that the investigating officer shall inform the respondent of his rights under Article 49 of the Constitution by serving him with a photostat copy of the same, of the excerpt.
Mhubiri huyo alikamatwa mapema Alhamisi nyumbani kwake alipokuwa anajitayarisha kufunga safari kuelekea taifa jirani la Tanzania alikokuwa ameandaa mkutano wa Injili.